Hii chelezo ndiyo itakayotumika kujenga meli mpya katika Ziwa Victoria. Itajengwa hapa na chelezo hii itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kubeba meli yenye uzito wa tani 4,000. Itakuwa na urefu wa mita 100 na mkandarasi wa ujenzi wa chelezo hii ni kampuni ya SX Engine Company Limited ikishirikiana na kampuni ya Saeyung Construction Company Limited, zote za Korea ya Kusini. Gharama ya ujenzi wa chelezo hii ni dola za Kimarekani milioni 15,814,747 kabla ya kodi, sawa na shilingi za Tanzania bilioni 35.99. Ujenzi wa chelezo hii utachukua miezi 12. Mheshimiwa Rais, naomba nieleze kidogo kwa sababu meli itachukua miezi 24 na ujenzi wa chelezo utachukua miezi 12. Ni hivi, baada ya kutiwa saini mkataba leo hii, tutakuwa na miezi 4 ambayo mkandarasi atatumia usanifu, yani design, usanifu mchoro wa hiyo meli. Na baada ya hapo atakapopata kibali cha Classification Society ataanza kukata vyuma na kuvipinda, yani steel cutting and bending. Hiyo itachukua miezi 4 tena, na miezi 3 itakuwa ni usafirishaji kutoka Korea Kusini kuileta hapa. Na wakati huo huo, sambamba na matayarisho haya, huku chelezo itakuwa imeanza kujengwa. Kwa hiyo ukiangalia mahesabu, miezi 4 4 3 ni miezi 11 ambayo sasa itakapofika material huku itakuta chelezo nayo inakamilika. Kwa hiyo meli itajengwa miaka 2, yani miezi 24, na chelezo itajengwa mwaka mmoja, lakini vitaenda sambamba. Chelezo hii itatumika kwa maintenance ya meli pia baada ya kukamilika, lakini vile vile pia itatumika kwa ajili ya kukodisha hata watu wengine kuja kujenga meli zao, na baadaye hata serikali itakapokuwa inajenga meli nyingine kubwa kama hii itatumika. Kwa hiyo hii ni muundombinu wa kudumu, permanent infrastructure.